Ikawa mahali pale pale palikuwa na joka kubwa ambalo watu wa Babeli walikuwa wakiliabudu. Mfalme akamwambia Daniel, na hili pia utasema ni shaba. Tazama li hai, hula hunywa. Huwezi kusema ya kuwa si Mungu hai. Basi liabudu. Danieli akasema, mimi nitamwabudu Bwana Mungu wangu, maana yeye ndiye Mungu hai. Lakini mfalme, nipe ruhusa nami nitaliua joka hili pasipo mkuki wala rungu. Mfalme akasema, nakupa ruhusa. Basi Daniel akachukua lami na shahamu na nywele, akavitokosa pamoja, akafanya madonge, akayatia kinywani mwa joka. Joka likayameza likapasuka katikati. Danieli akasema, tazameni, hii ndiyo miungu mnayoiabudu. Watu wa Babeli waliposikia habari hiyo, walighadhabika sana. Wakafanya shauri juu ya mfalme wakisema, mfalme amekuwa Myahudi, ameharibu Beli na kuliua joka na kuwachinja makuhani kwa upanga. Basi wakamwendea mfalme wakasema, tutolee huyu Danieli, ama sivyo tutakuharibu wewe pamoja na nyumba yako. Basi mfalme alipoona ya kuwa wanamsonga sana na kumshurutisha, aliwatolea Danieli. Nao wakamtupa katika tundu la simba, na humo akakaa siku 6. Na katikati ya tundu walikuwamo simba 7, ambao kila siku walipewa watu wawili na kondoo wawili. Ila wakati huo hawakupewa, ili makusudi wamle Danieli. Basi huko Uyahudi alikuwapo nabii Habakuki, naye alikuwa amepika chakula na kumega mkate katika bakuli, akawa anakwenda shambani kuwapelekea wavunaji. Lakini malaika wa Bwana alimwambia Habakuki, nenda ukapeleke chakula ulicho nacho mpaka Babel kwa Danieli aliyemo katika tundu la simba. Habakuki akasema, Bwana, sijafika Babel hata siku moja, wala sijui tundu la simba liko wapi. Malaika wa Bwana akamshika utosini, akamwinua kwa nywele za kichwa chake, na kwa uvumi wa pumzi yake alimweka Babel juu ya tundu la simba. Habakuki akapaza sauti yake akasema, Daniel, Daniel, kitwae chakula Mungu alichokuletea. Danieli akasema, E Mungu, umenikumbuka, wala huwaachi wao wakupendao. Basi Danieli akaondoka akala. Naye malaika wa Bwana akamrudisha Habakuki mahali pake mara. Siku ya 7 mfalme akaja ili kumombolezea Danieli. Alipofika penye tundu na kutazama ndani, kumbe Danieli ameketi. Ndipo mfalme akapaza sauti yake akasema, E Bwana Mungu wa Danieli, wewe ndiye uliye mkuu, wala hakuna mwingine ila wewe. Akamtoa Danieli akawatupa tunduni wale waliotaka kumwangamiza, nao mara wakaliwa pale pale mbele ya uso wake.